Aha, sabalheri wanafunzi wote, karibu leo katika kipindi chetu cha Kiswahili. Karibu katika somo letu la Kiswahili leo ambalo limeletwa kwenu na msimulizi wenu Mwalimu Titus Barasa. Pale kwenye kiwambo kuna wavuti wangu pale www.titusbarasa2030@gmail.com. Kisha pale chini kuna WhatsApp, kuna nambari ya WhatsApp pale. Iwapo una swali, maoni au mapendekezo pale, unaweza tuma kwenye ile namba pale au upige moja kwa moja, tutawasiliana pale. Katika pale skrini au kiwambo kuna picha ya mwalimu mwenyewe ambaye anazungumza. Kwa hivyo pale si mwalimu mgeni, bali ni mwalimu wa shule ya msingi ya Akademia ya Mansoor. Somo letu la leo linahusu msamiati, kipengee muhimu cha vinyume. Kwa hivyo leo tunajifunza kuhusu vinyume na kuna maelezo mwafaka ya neno vinyume. Kwa hivyo vinyume ni kwa wingi, kwa umoja ni kinyume. Vinyume ni maneno yenye maana inayopingana. Ni maneno yenye maana inayopingana. Kuna aina sita ya vinyume. Kuna aina sita ya vinyume katika hii idara ya Kiswahili ama nyanja ya lugha ya Kiswahili. Aina za vinyume. Nambari ya kwanza, kuna vinyume vya kawaida. Kuna vinyume vya kawaida. Kisha nambari ya pili, kuna vinyume vya sifa. Nambari ya tatu, kuna vinyume vya jinsia, yani jenda, kwa mabano pale kuna uume na uke. Kisha nne, kuna vinyume vya uhusiano. Vinyume vya uhusiano. Nambari ya tano, kuna vinyume vya vitenzi. Vinyume vya vitenzi. Kisha mwisho, nambari ya sita, kuna vinyume vya kutendua. Kuna nambari ya kwanza kama a, vinyume vya kawaida. Vinyume vya kawaida. Kama mwanafunzi ni bora sana ujue vinyume vyote. Kwa sababu gani? Katika mtihani wa kitaifa maswali hujitokeza si haba kuhusu msamiati wa lugha, na mara nyingi swali halikosi kutokana na ile sehemu ya vinyume. Kwa hivyo leo tunajifunza kuhusu vinyume vyote katika kundi A, B, C, D, A, F. Tunajifunza kuhusu vinyume vyote. Kwa hivyo kuwa makini, ange uwe msikivu, tega sikio ndii, kwa maana jinsi walivyosema wahenga, wazee wa enzi za kisogoni kwamba msafiri ni yule aliye bandarini. Msafiri ni yule aliye bandarini. Kwa hivyo twende moja kwa moja katika sehemu ya kwanza a, vinyume vya kawaida. Maelezo mwafaka pale yanasema hivi ni vinyume vya hisia, koma, hali au dhana. Ni vinyume ambavyo huleta hisia, hali au dhana na kadhalika pia. Kwa hivyo mifano pale, kuna mifano chungu nzima, lakini nimedondoa tu mifano michache. Mfano wa kwanza kuna upande wa neno kisha kinyume. Kuna neno na kinyume chake. Nambari ya kwanza kuna neno vita. Vita ni nomino kwa wingi, vita. Kwa hivyo vita, kinyume cha vita ni amani. Kwa mfano juma lililopita kulikuwa na vita kule mtaa wa Kawangware. Kulikuwa na vita ule katika mtaa wa Kawangware. Kwa hivyo pale baada ya polisi kuja walitatua kila kitu, na leo hivi leo juma hili kuna amani. Kwa hivyo kinyume cha neno vita ni amani. Nambari ya pili, furaha. Kinyume cha neno furaha ni kilio. Kinyume cha neno furaha ni kilio. Maliun ana furaha leo. Maliun ana furaha leo. Naye wiki iliyopita alikuwa amenuna ama alikuwa na kilio. Kwa hivyo alikuwa na kilio. Kwa hivyo kinyume cha furaha ni kilio. Nambari ya tatu, nuru. Kinyume cha nuru ni giza. Mahali ambapo kuna mwanga au mwangaza, kinyume chake ni giza. Kinyume cha nuru ni giza.
Kisha nambari ya 4, kinyume cha shibe ni njaa. Shibe ni ile hali ya kuwa umekula chakula basi ukashiba. Kwa hivyo kinyume cha shibe ni njaa. Yule ameshiba na huyu ana njaa. Kwa hivyo kinyume cha shibe ni njaa. Nambari ya 5, kinyume cha mwanzo ni mwisho. Vile vile tunavyotumia Kiswahili kila siku nasema kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Kwa hivyo kinyume cha mwanzo ni mwisho. Kwa hivyo pale ni kundi A, vinyume vya kawaida. Vinyume vya kawaida katika kundi A. Katika kundi B, kuna vinyume vya sifa. Kuna vinyume vya sifa. Vinyume vya sifa ni vinyume vipi hivi? Vinyume vya sifa ni vinyume vipi hivi? Maelezo zaidi pale nasema hizi ni sifa zinazopingana kimaana. Sifa hizi hupingana kimaana. Mifano tu. Mifano pale nimeteua sehemu ya neno kisha kinyume chake. Mifano kuna sehemu ya mkono wa kushoto ni neno, kisha mkono wa kulia ni kinyume chake. Kwa hivyo neno la kwanza pale ni tamu. Tamu, tunda hili ni tamu. Kwa hivyo kinyume cha tamu ni chungu. Kinyume cha neno tamu ni chungu au kali. Kinyume cha neno kubwa ni dogo. Kinyume cha neno kubwa ni dogo. Kisha kinyume cha neno nzuri ni baya au mbaya. Kinyume cha neno nzuri ni baya au mbaya. Kwa mfano, Abdurrahman alinunua simu nzuri. Abdurrahman alinunua simu nzuri. Kwa hivyo nzuri ni sifa, simu yake ni nzuri. Kinyume cha nzuri ni mbaya. Abdurrahman alinunua simu nzuri. Kinyume cha ile sentensi itakuwa Abdurrahman alinunua simu mbaya. Kwa hivyo kinyume cha neno nzuri ni baya au mbaya. Nyeupe pia kinyume nyeupe, kinyume chake ni nyeusi. Sehemu ya cha, vinyume vya jinsia. Vinyume vya jinsia. Jinsia ni gender. Katika kimombo jinsia ni gender. Kwa hiyo kuna jinsia aina mbili. Kuna ume na uke, male and female. Kuna ume na uke. Vinyume vya jinsia katika kundi hili nasema katika kundi hili jinsia ya kiume hubadilishana na jinsia ya kike. Vile nilipoeleza awali, kuna jinsia aina mbili. Kuna jinsia ya ume au ya kiume na kuna jinsia ya kike au uke. Kwa hivyo katika kundi hili jinsia ya kiume hubadilishana na jinsia ya kike. Jinsia ya kiume hubadilishana na jinsia ya kike. Mifano pale nilipeana tu, kuna neno mkono wa kulia kisha kinyume chake. Kuna neno mkono wa kushoto kisha kinyume chake mkono wa kulia. Na neno la kwanza pale ni baba. Mzazi wetu wa kiume baba. Kwa hiyo mzazi wa kiume ni baba, wa kike ni mama. Kwa hivyo kinyume cha baba ni mama. Vile vile kinyume cha mumewe ni mkewe. Kinyume cha mumewe ni mkewe. Kinyume cha neno mjomba ni shangazi. Kinyume cha neno mjomba ni shangazi. Kisha kuna pale shaibu. Kinyume cha neno shaibu ni ajuza. Kumbuka shaibu ni yule mzee aliyekula chumvi, sivyo? Mzee aliyekula chumvi, mzee wa kiume aliyekula chumvi. Kisha wa kike aliyezeeka sana anaitwa ajuza. Kwa hivyo kinyume cha shaibu ni ajuza. Kinyume cha gulamu ni banati. Kinyume cha gulamu ni banati. Gulamu ni kijana wa kiume. Kisha wa kike ni banati au kidosho au msichana. Aha. Tuendelee sehemu ya da. Sehemu ya da. Kuna vinyume vya uhusiano. Kuna vinyume vya uhusiano. Katika kundi hili kuna vinyume vya uhusiano. Katika kundi hili sema hivi ni vinyume ambavyo huwa na dhana mbili zilizo na uhusiano. Hivi ni vinyume ambavyo huwa na dhana au lengo au ni vinyume vya majina ambayo huwa na uhusiano, huwa na katika mazingira moja, uhusiano ya moja kwa moja. Na mifano pale, mfano wa kwanza ni upande wa neno kuna mwalimu.
Mwalimu kama mnavyotazama au mnavyosikia au mnavyoelewa, kila mara mwalimu hufunza mwanafunzi. Kwa hivyo mwalimu kinyume chake ni mwanafunzi. Kisha daktari hutibu mgonjwa. Kwa kinyume cha daktari ni mgonjwa. Mzazi naye humzaa mwana au mtoto. Kwa hivyo kinyume cha mzazi ni mwana. Vile vile kiongozi huongoza wafuasi. Kwa hivyo kinyume cha kiongozi ni wafuasi. Kama nambari ya E, vinyume vya vitenzi. Vinyume vya vitenzi. Maelezo pale, kuna maelezo mafupi pale, soma. Hivi kubadilisha vitenzi na kuweka vitenzi vingine vinavyopingana. Hivi kubadilisha vitenzi na kuweka vitenzi vingine vinavyopingana. Mfano pale kuna mkono wa kushoto neno, kisha kinyume chake mkono wa kulia. Kuna kitenzi pale ongea. Ongea, kinyume chake ni nyamaza. Ongea kinyume chake ni nyamaza. Kisha kuna penda. Penda kinyume chake ni chukia. Simama kinyume chake ni keti. Kisha sifu kinyume chake ni kashifu, kupinga, kukataa tendo baya. Kwa hivyo nimemsifu ni mzuri, nikamkashifu ni mbaya. Kwa hivyo ameshatenda kitendo kibaya pale. Tabasamu kinyume chake ni nuna. Tabasamu, to smile, tabasamu kinyume chake ni nuna, kasirika, to frown. Kwa hivyo tabasamu kinyume chake ni nuna. Oho, tuendelee pale, tuendelee. Fa, nambari ya fa, vinyume vya kutendua. Vinyume vya kutendua. Bila kusita pale kuna maelezo mafupi kuhusu vinyume vya kutendua, kwamba katika kundi hili kitenzi huwekwa katika hali ya kutendua. Kitenzi huwekwa katika hali ya kutendua na kuwa kinyume. Katika hali ya kutendua na kuwa kinyume. Mfano, katika mkono wa kushoto kuna neno, kisha mkono wa kulia kuna vinyume au kinyume. Mfano wa kwanza, fumba. Unapofumba mkono, lazima mwisho utaufumbua. Kwa hivyo kinyume cha kufumba, fumbua pale. Ficha itakuwa fichua, kisha vaa ni kuvua, choma ni chomoa. Kwa hiyo pale unaona vinyume ambavyo vimeundwa kutokana na hali au kauli ya kutendua. Fumba, fumbua; ficha, fichua; vaa, vua; kisha choma, chomoa; kisha choma, chomoa. Mwisho pale katika tamati kipindi chetu pale kuna maswali. Maswali, swali la kwanza, taja vinyume vya maneno yafuatayo. Taja vinyume vya maneno yafuatayo. Neno la kwanza ni juu. Kinyume cha juu ni chini. Ba, mwanzo. Kinyume cha mwanzo ni mwisho. Mwamu. Kinyume cha mwamu ni wifi. Mwamu, kinyume cha mwamu ni wifi. Kisha baba, kinyume cha baba ni mama. Kinyume cha nyeusi ni nyeupe. Kinyume cha gulamu ni banati au kidosho au msichana. Kinyume cha chukia ni penda. Kinyume cha chukia ni penda. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki zaidi ya sana. Muwe na wikendi njema isiyokuwa na bugdha. Stay safe, nawa mkono, sanitize and observe the government directives. Asanteni sana. Ita.
Sasa mimi pia.